Watu kama wa jamii ya Wajaluo wanapenda kuzikwa nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo anakufa Dar es Salaam, lakini anasema lazima nizikwe. So eleza mambo yako.
Nisafirishwe nikazikwe nyumbani. Tambulika kwenye mirathi?
Mchepuko sio mke wala sio mume.
Eh.
Mrithi ni mume au mke wa ndoa.
Okay.
Mchepuko concubine ni mtano.
Mm.
No, zipo conditions.
Mm.
Mnaishi pamoja kwa maisha ya wazi na jamii inayowazunguka ni shahidi, inawachukulia nyinyi kama mke na mume.
Mm. Mm.
Sio unaingia saa 10 unatoka alfajiri.
Mm.
Kiwanja hiki ambacho dada alikipata kabla hajaolewa na nyumba iliyojengwa baada ya kuolewa ni kitu kimoja.
Mm.
Tutatafuta kitu kinaitwa kiwango cha mchango, contribution, the rate of contribution. Utaratibu ni ule ule, ulichangia nini?
Mm.
Kama kuna mtu hakuchangia kabisa, wataangalia angalau katika social relationship na mwenza wake alimcomfort mwenza.
Mm. Mm.
Ise ni ngumu, ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Hapo ndo utasikia wakili anasema
Shabiki wa Karibu sana mtazamaji wa IAA TV, kama ilivyo kawaida tunakutana kwa wakati mwingine tena kwenye kipindi chetu cha Sheria The Law, na kama ilivyo kawaida huwa tunatenga mada husika kwa ajili ya kuweza kuziangazia kwa kina. Kama uko na kumbukumbu nzuri, utakumbuka kwamba sehemu ya mwisho tulizungumza kuhusiana na masuala ya mirathi. Sheria inazungumza nini kuhusiana na mirathi? Tukawa tumezungumza na wakili Livino Haule Ngalimitumba ambaye kwa hakika tulizungumza kwa kina zaidi na mapokeo yalikuwa ni makubwa na watu wakawa wamehoji baadhi ya vitu vya kisheria kuhusiana na mirathi ambavyo walikuwa wanatamani sana kuvifahamu. Sasa tumeona haitakuwa busara sana kama tukiendelea na episodi nyingine wakati kile ambacho watu bado wanatamani kufahamu hatujawapa majibu yake. Nikaona niungane tena, nimwalike tena wakili Livino Ngalimitumba kwa ajili ya kuja kutoa ufafanuzi wa kisheria kuhusiana na maswali ambayo umeweza kutuuliza kupitia mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, lakini pia kwenye page za TikTok, page zetu sisi kama IAA Media, lakini official page za wakili Livino Ngalimitumba. Sasa tunakwenda kuzungumza naye moja kwa moja. Wakili Livino Haule Ngalimitumba, kitambo sana tumepita hapa katikati kuona kimya sana, lakini nashukuru sana kwa kuwa na wewe tena kwa wakati mwingine.
naam. Ya, ni sahihi. Ni ya. Asante. Na watu wangu pia wana miss, sijui kwa upande wenu IAA Media, lakini watu wangu wana miss kuona mfululizo wa vipindi na wamekuwa wakitamani kuviona kwa zaidi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni jambo zuri, tumekuja tena kupata clarification. Leo tutakuwa tunafanya clarification ya mambo ambayo watu wameyahoji, maana kila baada ya jambo la msingi kunakuwa na following up questions na mambo kama hayo.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo tupo.
Hivi ile inakupa taswira gani kuona kwamba tumezungumza halafu baadaye mapokeo yakawa ni makubwa, lakini pia watu zile komenti zao na maswali yao kisheria na kuonyesha kwamba bado kuna kitu gani ambacho watu hawakifahamu kuhusiana na sheria?
Napata picha ya kwamba tulizungumza kitu ambacho ni halisi zaidi katika maisha na ina reflect ufuatiliaji wa kile kipindi una reflect hali halisi ya jamii yetu ambao wazungu wangesema the burning issues.
Mm. Mm.
Na katika kazi zangu za uwakili kwa miaka 7 sasa,
Mm-hmm.
unaona kwamba moja ya maeneo ambayo yana matatizo makubwa kwenye jamii zetu ni masuala ya mirathi.
Mm. Mm.
Kuna mambo mengi, kuna maugomvi, kuna vita, kuna mambo ya kila namna kwenye mirathi.
Mm.
Mtu akishakufa ameacha kitu, kunakuwa na changamoto.
Mm.
Yes, watu mbalimbali hata wasiohusika wanataka kuchukua, na wanaohusika watapigwa mateke, watafukuzwa na mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Na nataka nikutaarifu kwamba kupitia kile kipindi nimetoa ushauri kwa maelfu ya watu.
Mm. Oh.
Watu wanakuja wanaomba namba na wanapiga.
Mm.
Nimeshauri watu wengi katika maeneo mbalimbali, Arusha, Tanga, Dar es Salaam, Mbeya na maeneo mengi sana.
Mm. Mm.
ambao ni mambo halisi. Tuna kesi iko mahakama fulani, tuna kesi iko sehemu fulani, tuna kesi iko hivi na hivi, tunashauriana, na baadhi nimeunganisha na mawakili katika maeneo ambayo mimi sitaweza kufikia kuattend mambo yao.
Okay. Sasa mimi nikupongeze sana kwa sababu pia comment zilikuwa nyingi, aina ya mawakili kama hawa ndio ambao tunawahitaji na vitu vingine kama hivyo.
Asante.
Sawa, sasa tuende moja kwa moja kwenye maswali ambayo yule aliyotufuatilia kwenye kipindi kilichopita alikuwa anatamani kufahamu. Na moja ya swali ambalo wadau wetu waliuliza ni kwamba kama hutaki watoto wako warithi chochote, unapaswa kufanya nini?
Asante. Kama tulivyosema mwanzo kwamba kuna kitu kinaitwa wosia. Wosia ni tangazo na maelekezo ya mtu ambaye anamiliki kitu, wakati fulani pia anamiliki familia. Anaeleza kwa sababu kila binadamu anafahamu kwamba kuna siku atakufa. Na katika uzoefu wa maisha ya jamii duniani, baada ya kifo cha mtu anayemiliki kitu, kumekuwa na mambo mengi yanajitokeza. Kwa hiyo mtu anatakiwa kutengeneza utaratibu wa namna ya kuziendesha mali zake baada ya yeye kutoweka duniani. Kwa hiyo wosia ndio nyaraka njema ya kisheria inayoeleza namna gani unataka mali zako unazoziacha kama utakufa zisimamiwe, asimamie nani. Tunamaanisha ndani yake utaeleza nani atakuwa msimamizi wa mirathi, lakini pia utaeleza unapendelea ukazikwe wapi. Unatakiwa ueleze. Kwa mfano, mtu anafanya kazi Arusha, nyumbani kama kwetu Ludewa, Ludewa Nyasa ziwani huko, yes. Mwingine anasema mimi lazima nizikwe nyumbani. Kwa mfano, kwa haraka haraka nilivyoishi hapa duniani, watu kama wa jamii ya Wajaluo wanapenda kuzikwa nyumbani. Kwa hiyo anakufa Dar es Salaam, lakini anasema lazima nizikwe. So eleza mambo yako hayo ukiwa hai.
Nisafirishwe nikazikwe nyumbani.
Kazi yetu sisi kama jamii ni kuyaheshimu maneno uliyoyaeleza ukiwa hai pale tutakapokuwa tunafanya usimamizi wa mambo yako. Sasa humo ndani ndio unaweza kueleza hutaki nani asirithi. Kama alivyosema huyo mtu aliyeuliza swali, ukitaka kuto kumrithisha mtoto yeyote unafanya nini? Unaeleza kwenye wosia. Na tunasema ili wosia wako usibishaniwe mahakamani na usilete utata wowote, ulichokisema ndicho kikasimamiwe, ni lazima ufanye wosia wako ukidhi matakwa ya kisheria. Ndio tunasema ukitaka ufanye wosia wa mdomo oral, basi utafanya mbele ya watu wasiopungua wanne. Katika hao watu wanne, mmoja awe ni mke wako au mume wako. Watatu watakuwa ni tunasema ni independent witnesses. Lakini ni vizuri ukafanya kwa watu wenye akili timamu, sound mind. Usiongee kwa watu ambao unawafahamu wana utata kwenye kumbukumbu, kwa sababu hilo ni swala la kuambukiza kumbukumbu zako. Wazitunze kwenye vichwa vyao mpaka siku ambapo utakufa, waweze kushare ulichokisema kwa jamii au kwa ndugu. Lakini pia kama utafanya wosia wa maandishi, basi fika kwa mwanasheria auandike wosia, na atafanya hivyo mbele ya mashahidi wawili. Katika hao mashahidi wawili, ambapo mmoja ni wakili, mmoja awe ni mwenza wako. Lakini usimnyime mtu urithi bila sababu zinazokubalika kisheria. Hilo ndo jambo la msingi zaidi. Usimnyime mtoto urithi bila sababu zinazokubalika kisheria. Na utakumbuka tulikusema,
Yeah.
ili uweze kumnyima urithi huyo mtoto wako amefanya nini? Hilo ndo swali la msingi. Na kama utafika mbele yangu wakili, ni lazima nikuulize, una watoto wangapi? Na watoto wanne, naandika. Wataje umri wao, tutaandika na majina. Alafu unasemaje? Unasema mimi Joyce sitaki arithi nikifa.
Kwa nini?
Nitakuuliza kwa nini? Yes. Kwa ziko sababu zinazokubalika ulimwenguni kote kwamba hizo ndio sababu za haki. Amefanya jaribio la kukuua, au umetoa wosia wako wakati unaelekea kufa, kwa namna moja au nyingine, unaona kabisa hali yako ya afya hauwezi kuishi tena, na sababu ya kuelekea kufa kwako ni huyo mtoto.
Amefanya jambo la kukudhuru kiasi kwamba tunaweza kusema anataka kupata advantage kutokana na kifo chako.
Mm.
Sasa sheria inaruhusu kumnyima hiyo advantage aliyoitega kwa kukudhuru ufe, alafu yeye anufaike.
Mm. Arithi.
Lakini pia ametweza heshima ya uzazi wako kwa kulala na mwenza wako.
Mm.
Ndo tunatoa mfano, labda huyu mtoto alizaliwa, baadaye mama akafa au baba akafa, mama au baba yake mzazi amepata mwenza mwingine. Kwa bahati moja au nyingine, mwenza kwa umri wake anakaribiana na mtoto huyu mkubwa, halafu akafanya naye mapenzi, amefanya naye tendo la ndoa, amelala na mwenza wa mzazi wake.
Mm.
Mzazi ataruhusiwa kumnyima urithi. Lakini pia ikiwa ameonekana kutelekeza wakati unamhitaji, baba anaumwa, mama anaumwa, yeye yuko Mtera, yuko Iringa, yuko Mbeya, baba anaumwa Kilimanjaro, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, baba anazidiwa, hataki kuja kumtazama.
Mm. Mm.
Huyo anapaswa na anaruhusiwa mzazi kumnyima urithi wake.
Mm.
Ndio tukatoa mfano, mtakumbuka kesi maarufu ya mirathi ya Dr. Reginald Mengi.
Mm.
Aliwanyima watoto wake fulani, na jamii ikakubaliana kwamba haikuwa sahihi, na nadhani hata mahakama iliweka huo utaratibu kwamba haukuwa na sababu za msingi zinazokubalika kisheria kuwapa watoto buku, sio sawa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kumnyima mtoto mirathi, lakini sababu zinazokubalika, na utamnyima kupitia declaration kwenye wosia utakaouandika au utakaotamka mbele ya mashahidi wasiopungua wanne.
Mm. Mm. Sawa, wakati unazungumza umetaja mambo ya wosia wa oro. Ukasema lazima kuwepo na watu ambao watatoa ushahidi, wawe na akili timamu, lakini pia wawe na kumbukumbu nzuri. Magonjwa ama maradhi yapo, hiyo inatokea. What if huyo mtu ambaye alikuwa kama shahidi baada ya wewe kufariki, tunatazama wosia wako, tunawaita wale watu, mmoja hayuko sawa kiakili ama kumbukumbu zake haziko vizuri, sheria inazungumza nini?
Sasa hiyo ni risk.
Mm.
Sheria haina majibu. Sheria imesema utafanya wosia wa mdomo, oral will, mbele ya watu wasiopungua wanne.
Mm. Mm.
Sasa unapochagua niandike au nizungumze kwa mdomo, unatakiwa uwe na akili ya kutathmini faida na hasara. Moja ya hasara ni kwamba binadamu anaweza kubadilika.
Mm.
Anaweza kahongwa na hao warithi unaotegemea kuwapunja au kuwanyima.
Mhm.
Nadhani nilitoa mfano, umetoa mmoja amepata shamba, mwingine amepata nyumba, mwingine amepata gari.
Mm. Mm.
Aliyepata hiki hajapendezwa, anatamani kuwe na story tofauti itakayompa kile anachokitamani ambacho amepata bwana mdogo au amepata kaka au dada.
Mm.
So ni rahisi kama watu hao wana matatizo ya kuhongeka, akabadilisha story.
Mm.
Kwa hiyo hizo tunasema ni riski unapochagua aina ya wosia unaotaka kufanya. Riski mojawapo unatakiwa ufahamu kwamba anaweza kufa kabla yangu, akazikwa na story. Utatakiwa urudi kusimulia kwa watu wengine. Hiyo ni riski. Lakini pia unatakiwa ufahamu kwamba anaweza kupata maradhi ya akili akapoteza kumbukumbu, aidha akashindwa kabisa kusema au akapindisha story ikawa sio vile ulivyokusudia.
Mm.
Kwa hiyo ndo tunasema kama tungekuwa tunashauri, tukisema ziko njia mbili, mimi kama mwanasheria nakushauri tumia maandishi ambayo hayabadiliki.
Mm.
Yeah.
Haya, mwingine akauliza hivi, huyu kaenda kwa michepuko.
Ni nzuri kwa sababu ni sehemu ya jamii.
Yeah.
Huwezi kukwepa, huo ni ukweli tu. Jamii yetu inaishi katika mazingira hayo kwa watu wasio waaminifu.
Yeah, kasema mchepuko ama michepuko wanaojengewa nyumba kisheria wanatambulika kwenye mirathi.
Naam.
Mchepuko kajengewa nyumba au kapewa kitu chochote na marehemu, mwisho wa siku marehemu anadondoka, anatambulika kwenye mirathi?
Mchepuko sio mke wala sio mume. Mrithi ni mume au mke wa ndoa.
Okay.
Mchepuko concubine ni Ni mchepuko.
Mm.
Hana legal entitlement ya mirathi wakati wowote. Kama alijengewa nyumba, tutaulizana maswali. Alipewa? Alipewa nyumba au aliwekwa kama mchepuko, kama lilivyo jina lake? Kama aliwekwa, hakupewa, tunamaanisha kupass title, umiliki wa ile nyumba. Kama hakupewa umiliki, hiyo nyumba sio yake. Atakuja kulia na kusaga meno siku huyo sponsor akifa. Kwa hiyo kama alijengewa nyumba, maswali ya kujiuliza wakati mambo yakitokea ni iwapo alipewa nyumba. Na unapoclaim kwamba nilipewa nyumba, utaratibu upo, una duty ya tunasema burden of proof. Unawezaje kuthibitisha kwamba ulipewa nyumba? Jamani, nina hati namba hii katika kiwanja namba hii na nyumba iliyoko pale ni yangu, majina haya. Lakini ukisema tu nilipewa kwa sababu mimi huyu ni mchepuko wangu, hiyo story alafu tukienda kwenye hati inataja jina la marehemu, imekula kwako, utafukuzwa tu.
Kuna wale ambao ni mchepuko lakini kuna sheria inatambua wale ambao labda wako kwenye mahusiano kwa kipindi fulani wanaweza wakawa wapo tunasema ni wapo sasa, tunasema sijui ni ndoa,
Presumption of marriage, kifungu cha 160 cha sheria ya ndoa. Yes.
Sasa unakuta mtu hajaoa, yuko tu na mahusiano na mtu, lakini at the same time ana mchepuko. Huyo akidondoka
Hata hiyo tunayosema mkiishi kwa miaka isiyopungua miwili, Presumption of marriage chini ya kifungu cha 160, sio tu kusema ni mahusiano, no, zipo conditions.
miwili ya.
Mnaishi pamoja kwa maisha ya wazi na jamii inayowazunguka ni shahidi, inawachukulia nyinyi kama mke na mume. Sio unaingia saa 10 unatoka alfajiri unakimbia. Jamii haikujui. Jamii inajua huyu dada hana mume ila ana date na fulani. Hiyo sio ndoa, and that cannot suit the requirement of section 150, 160 ya Marriage Act. Kwa hiyo hata hiyo ya kusema ni mchepuko na nini na nini, mchepuko ni mchepuko. Presumption of marriage inamhusu mtu ambaye hana ndoa. Achana na sheria za Kiislamu, nazo zina utaratibu. Una ndoa, unaongeza ndoa kwa uwazi, sio unaongeza mchepuko na ukafikiri ana haki zinazofanana na mke. No, mchepuko atabaki kuwa mchepuko, ni mtu asiye na entitlement yoyote kisheria. Lakini presumption of marriage ni watu wanaishi pamoja kama mke na mume, ila wamekosa usajili wa mahusiano yao. Yes.
Kwa sasa hivi michepuko wakae kwa kujitathmini.
Miaka yote, sio tu sasa hivi, walipaswa na waendelee kuishi kwa kujitathmini.
Ukisema umejengewa nyumba nimekupa jina pale lisome.
Yes.
Kama ni mchepuko Sofia
Unapo subscribe with yeah, unaamua huyu ndiye na unajisubmit kwamba huyu ndiye awe, basi usichanganye. Sponsor anaweza ku withdraw,
Okay, kumbe hiyo pia inawezekana kwamba ni kuandikisha.
anaweza katumia mbinu zozote, na maanisha kisheria namna ya kurudisha umiliki kuna utaratibu. Ukijaza fomu, sisi hatujui hizo fomu ulijaza kwa bastola. Umeelewa vizuri? Mmegombana huko, amekushikia, bwana rudisha fomu namba 29, namba 30, namba 33, namba 38. Umejaza, anazileta, nalete kitambulisho na nini na nini. Kamishna wa ardhi na msajili wa hati hawezi kujua ulijazishwa kwa So kuna mambo mengi sana katikati ya neno michepuko na sponsorship.
Ulitumia njia gani? Sawa, mali ya wanandoa kabla ya kuingia kwenye ndoa inatenganishwaje na mali zinazochumwa baada ya kuingia kwenye ndoa? Chombo gani kinazitambua mali hizo kisheria?
Utakumbuka ili kuweza kutengeneza mirathi vizuri, sheria inaweka utaratibu wa kuanzia na kikao cha ukoo. Kwenye kikao cha ukoo watu mnajuana na historia marehemu inafahamika, aliolewa wakati fulani na wakati fulani mwenza ana cheti, sisi tumeoana mwezi fulani na tunajua kabla hamjaoana nilikuwa na miliki hiki na kile. Ni rahisi kuvibagua. Labda kuwe na uroho tu na roho mbaya, lakini watu wenye akili wanaweza kukubaliana kwenye kikao cha ukoo.
Kwamba ni kweli wifi yetu hii alitoka nayo kwao. Hii nyumba kwa kweli wifi alijenga wakati fulani. Kwa kweli kaka yetu, shemeji yetu, hii sio ya ndugu yetu, hii kwa kweli alikuwa nayo, hili gari alikuwa nalo, si ndio? Ni vitu kukiwa na good faith, kukiwa na nia njema na hakuna tabia mbovu na kutaka utapeli tapeli, ni vitu vya kukubaliana kwenye ukoo. Lakini in any case mmeshindwa kukubaliana, limekuja mahakamani. Mahakama itatakiwa itumie mfumo wa tarehe ya usajili wa ndoa yenu. Mmefunga ndoa tarehe ngapi? Na nyaraka za umiliki wa mali nyingine zitaonyesha umepata lini. Shamba hili mimi nina mkataba, nimenunua mwaka 80, nimeoa mwaka 92. Hiyo ni obvious. Otherwise kuna maelekezo mengine kwa pamoja katika utashi wenu wa pamoja inaonyesha mliridhia kwamba hizi mali sasa zote zitakuwa zetu kwa pamoja. Lakini kama hakuna ushahidi wa kuonyesha hizi mali mlizileta kuwa za pamoja, kwa kweli zitabaguliwa tu. Mahakama itajiridhisha, tutabagua. Na uzuri mahakamani ni unauza hoja. Ukiwa na mwanasheria ana uwezo wa kuuza hoja diplomatically na akatengeneza falsafa ya kuibeba hoja yake katika namna ambayo mahakama inakuwa persuaded, inaonekana kwamba inakubaliana na hiyo hoja. Ni rahisi kubagua vizuri na ushahidi, yaani hoja plus ushahidi.
Ushahidi.
Kwa hiyo tutaanzia kwenye ndoa yenu imepatikana lini, tutarudi nyuma zilipatikana nini, tutakuja mbele baada ya ndoa kilipatikana nini, tutazibagua tu. Yes.
Mwingine akauliza kuhusiana na mali kama ardhi. Sijaolewa tayari niko na ardhi yangu. Tumeingia kwenye ndoa, tukajenga, yani tukajenga nyumba lakini kwenye kiwanja ambacho awali kilikuwa ni cha kwangu.
Yes. Yes.
Hiyo tunagawana vipi? Ni mali ya wote au mwenye kiwanja atajulikana kiwanja ni chake, afu ile nyumba sijui mnaigawana vipi?
Asante. Iko hivi. Kwanza tukirudi kwenye sheria za ardhi, unaweza kutofautisha kiwanja na nyumba iliyoko juu yake? Jibu ni no. Kuna msemo wa kisheria unasema quicquid plantatur solo solo cedit, kwamba anything that is attached to the land becomes a land, provided kwamba kukitoa kwake utanyofoa kieneo cha ardhi.
Okay.
Unaweza kuchomoa nyumba smoothly ikabaki kama ilivyo.
Haiwezekani.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndio kanuni ya kwanza, itatuongoza kusema kiwanja hiki ambacho dada alikipata kabla hajaolewa na nyumba iliyojengwa baada ya kuolewa ni kitu kimoja. Tutatafuta kitu kinaitwa kiwango cha mchango, contribution, the rate of contribution kutoka kila mtu. Kwa tutaangalia kiwanja alinunua shilingi ngapi. Bwana, mimi wakati sijaolewa ninunua kiwanja milioni 5. Investment ya nyumba, hapa tunaongelea sasa development, ni shilingi ngapi? Nyumba ya milioni 100, si ndio? Ukithaminisha kwa pamoja, kwa hiyo utahitaji kwanza kuangalia thamani ya milioni 5 ya kiwanja huyu dada alikuja nayo, kwa utabaki 95. Unanielewa?
Nakuelewa.
95 ndio itatafutwa sasa, ni nani amechangia nini? Unaweza kukuta katika hiyo 95 madam alikuwa na mchango wa 60%, alafu bro alikuwa na mchango wa 40%. Basi itagawanywa kwa staili hiyo.
Okay.
Yes.
Hapo sasa nimeelewa. Maana jaribu kuuliza watu wakasema mwenye kiwanja basi.
Kikubwa ni ushahidi. Mahakamani hakuna kuotea mambo, ni ushahidi. Unaposema mimi nilichangia sana, una ushahidi gani?
Tuonyeshe.
Yeah.
Sawa.
Ineni ukishindwa ushahidi itapata shida kidogo.
Imekula kwako. Kuna kwenye masuala ya ndoa kuna mtu anafariki, anamwacha mwenza wake, lakini kuna wale ambao wanaamua kutalikiana. Watoto wazazi wakisha achana, wakitengana kwa kupeana talaka. Watoto wao kwenye mali inakuwaje? Mtu anaweza akarithi kuanzia hapo?
Sasa naona tusichanganye sheria ya ndoa na sheria za mirathi ni mambo mawili tofauti.
Mawili tofauti.
Sheria ya ndoa inaratibu mahusiano yenu na muunganiko wenu. Kifungu cha 8 kinaeleza kuhusu maana ya ndoa, muunganiko wenu na maisha yenu ya pamoja mpaka siku mtakaposhindwa kuwa pamoja. Mko hai, uelewe hapo.
Mnasema jamani, sisi tulipendana na sasa upendo umefika kwenye expiry date.
Mm.
Tunaomba kila mmoja arudi akafanye maisha yake. Hapo itaongelea talaka, sio mirathi.
Mm.
Talaka. Sasa talaka ni pale mmejenga hoja, mahakama imeridhia kwamba hawa watu hawapaswi kuishi pamoja tena, wanatakiwa waondoke, kila mmoja afanye maisha yake.
Mm.
Hapo itatolewa amri ya kuvunja mahusiano yenu kwa maana moja au nyingine. Hiyo inaenda kuielekeza RITA, mamlaka ya usajili wa mambo kama hayo, kufuta usajili wenu, kila mmoja anakuwa kivyake.
Mm.
Jambo la pili, wataangalia sasa katika maisha yenu ya pamoja mlipata nini na nini, ili muweze kugawanywa, kila mmoja tuthamini, tumpe tuzo ya nguvu alizochangia katika upatikanaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wana distribute mali mlizozipata. Utaratibu ni ule ule, ulichangia nini?
Mm.
Kama kuna mtu hakuchangia kabisa, wataangalia angalau katika social relationship na mwenza wake alimcomfort mwenzake.
Mm. Mm.
Yes, hiyo ilitoka mwaka 1983 kwenye kesi maarufu kabisa ya inaitwa Bi Hawa Mohamed, yes, dhidi ya Ali Case, Ali Saif mme wake.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndio ikathaminisha hata zile kazi za pamoja za tunaita domestic activities zina contribute, yes, kwa nafanya hivyo, kwa nafanya.
Mm. Kwa ulikuwa unamfulia.
Kwa hiyo hiyo ni talaka.
Mm.
Jambo la tatu ambalo mahakama itaangalia, mlipata watoto?
Mm.
Kwa hiyo wataangalia custody ya watoto itakwendaje, kwa sababu nyinyi mlikuwa mnaishi pamoja, watoto walikuwa wanaangaliwa na nyinyi wote.
Mm.
Sasa mnaondoka, watoto waende wapi? Ndio wataangalia assessment, ni nani kati ya hao wazazi anafaa zaidi kuyalinda maslahi ya watoto, tunaita ile the best interest of the child, kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa na sheria ya mtoto ya Tanzania.
Mm.
Wataangalia kama mama, wataangalia mama anakidhi kukaa na watoto kwa kuangalia umri, na wakati fulani wazazi wamekubaliana kwa pamoja, bwana mama uende na watoto.
Mm.
Lakini baada ya kusema watoto waende kwa nani, mahakama itaangalia maintenance of the kids, matunzo ya watoto. Yes, wanaenda kwa mama, lakini wajibu wa baba, lipa ada, fanya hivi, fanya ehe, na uendelevu wa ukaribu wa watoto na wazazi, haki ya mzazi ambaye ametalikiana na huyu anayekwenda kukaa na watoto, kuwamiliki watoto kwa wakati fulani.
Mtabaki kuwahudumia kama kawaida. Mm.
Ndio utasikia mahakama inasema wakati wa likizo, wiki 2 kwa baba, wiki 2 kwa mama, naenda shule.
Kwa mama. Mm.
Au mama kila weekend unawaleta watoto ofisi ya mtendaji, jamaa anawachukua anashinda nao Jumatatu asubuhi anawaleta au Jumapili jioni.
Mm.
Kwa hiyo ni maisha, itategemeana, lakini mkiweza kuyajenga wenyewe wanaotarakiana sawa. Jambo la mwisho ndio hiyo la kugawa mali, na hiyo mambo yanaondoka. Hiyo tunaongelea mko hai ila mmeshindwa kuendelea pamoja.
Mm. Kwa pamoja.
Lakini mtu akifa wakati ndoa ilikuwepo, hawakutarakiana, ndio tunaongelea mirathi, sheria za mirathi, watoto watapata nini?
Mm. Mirathi.
Kule kwenye talaka mtoto harithi.
Mm.
Haki ya mtoto ni kupata matunzo tu, na ndio hiyo tunasema kwenye kanuni mojawapo, tunasema kwenye umiliki wa mali mtoto hana haki sawa na mzazi, yani hana competing right ya kusema nyi mnaachana, mi napata nini sasa?
Mm.
No, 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 haimuhusu. Hapo ni hoja ya mama na baba tu, tunaachana, tunaachanaje?
Na baba. Mm.
Mtoto ni kusema jamani, si tutaendeleaje kula, tutaendeleaje kuvalishwa, tutalalaje na tutasomaje?
Mm. Mm.
Basi kwenye mirathi amekufa baba, mimi nilikuwa na interest na baba na miaka yote alikuwa ananitunza, naishi hivi na vile na vile, naombeni katika kile cha baba mnipe.
Mm. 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 Mm.
Amekufa mama, mamangu alikuwa ananifadhili hiki na hiki na kile, tulikuwa tunashirikiana hiki na kile, sasa amefariki, nipeni pasenti yangu tumalizane.
Mm.
Hivyo ndio tofauti. Nadhani umepata picha kidogo yeah.
Yeah, yeah. Mali za urithi wa wazazi. Mke na mume, mzazi wa wazazi wa mke au mume wamefariki. Mwanamke karithi hizo mali kutokea kwao.
Kule kwao
Hizo mali zinakuwa za kwake yeye kama yeye, au kwa sababu wapo kwenye ndoa watashare na mwenza wake kwamba ni mali za wote.
Hiyo scenario inafanana na kusema ulipata mali kabla hujaoa au kabla hujaolewa. Hizo ni zako. Yaani jibu la kwanza, number one, ni lako. Hizo ni zako, umerithi kwako. Ni sawa na kusema ulitoa hela yako, ulinunua, ndio umekuja kuolewa au umekuja kuoa.
Okay.
Sasa baada ya kuzipata wewe ulizifanyaje? Ulitaka uishi nazo kivyako au ulizitoa? Wana sisi tunapendana bwana, na tukipiga picha maisha yetu bado tupo tupo sana, hakuna talaka na tuna upendo umekolea.
Tushe.
Unasema baba nani, hizi za kwetu wote. Hiyo sasa ni scenario nyingine. Kwa ukizitoa kuwa sehemu ya familia 100%, hizo baadaye mtagawana. Lakini kama uliziretain kuwa ni zako kwa namna zozote zile, kwa mfano umerithi, umebadilisha umiliki, umerejista jina lako binafsi, hizo haziwezi kuwa za wote, kwa sababu wakati unarejista mke wako si alikuwepo? Kwa nini hukuweka majina ya watu wawili?
Okay.
Uliandika jina lako. Kwa hiyo kwenye ushahidi na katika lojiki za kimahakama tutasema kusudio la huyu mtu ilikuwa ni kuhakikisha hizi mali zinabaki za kwake tu, ndio maana hakuandika majina ya mwenza. Umenipata eh?
Yeah.
Yeah.
Tupo kwenye ndoa, nimejenga mimi mwenyewe. Yaani kimya kimya mimi Sofia
Amemwibia yani, ya.
nimejenga mimi mwenyewe na mali zile zinasoma jina langu, lakini katika kipindi ambacho tupo kwenye ndoa.
Hizo ni zako.
Okay.
Na ipo sana kwenye jamii. Yaani watu wanaishi kwa kususpect sometimes. Unakuta amekaa miaka miwili mitatu, anakuja kupima kwamba hii ndoa ninavyoiona huku mbele hakuna maisha. Kwa aina hii ya mume, kwa aina hii ya mke, hatuna maisha. Anaanza kutoroka kimya kimya, anajenga nyumbani, anajenga nyumbani, anayo ndoa ipo. Bahati mbaya mwenza kweli amefariki, lakini kuna watu wanasema hii nyumba tulivyokuwa tunaiona alikuwa anajenga wifi yetu akiwa na kaka yetu, si ndio? Leo tugawe, no, ni ngumu.
Okay.
Kwa kuwa nyaraka zinaonyesha ni yake. Ndio tunarudi pale pale, kusudio la huyu jamaa alikuwa anajenga kwa ajili yake, ndio maana alirejista kwa jina lake, kuijengea hoja hapo mahakamani kwamba hii ilikuwa ya wote, na kila mazingira yanaonyesha nyaraka zimesajiliwa kwa jina lako binafsi na imeenda kujengwa sehemu kwa kificho. Hiyo kwa kweli ni ngumu sana.
Kwamba siwezi kupata hata asilimia, kwa sababu huku mwanzoni tulisema kwamba kama tutaangalia kama wakati anajenga mimi nilikuwa na mcomfort.
Ametumia mbinu zake. Umenipata vizuri? Yaani kwanza kumbuka haikuwa in the knowledge of both. Huyu jamaa amefariki hajui chochote. Umenipata? Afu watu tu ndio wakajua baadaye kwamba nyinyi mnahangaika na hizi nyumba tu. Ipo kule Mbeya huyu wifi yenu kajenga, kaka yenu alijenga.
Ipo nyingine.
Sasa ndio ninaposema kujenga hoja, kucompete ushahidi wa kimaandishi. Hati imeandikwa, kiwanja kiko kwa mama zake. Ise ni ngumu, ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Hapo ndo utasikia wakili anasema tutabambana, lakini kwa kweli kushinda ushahidi ni ngumu.
Ni ngumu.
Tunaongelea zile ambazo ziko ndani ya ndoa na wote mnajuana kwamba hizi ndio mali zetu, lakini mmoja hana kazi ya kucontribute, hana kipato chochote. Umenipata eh? Hana kipato chochote. Ndio mara nyingi tunaongelea ile housemaid, mke wa nyumbani, yuko pale, lakini mme anapata akili, maarifa, uchakarikaji kwa sababu mke wake anambeba kwa maombi na mambo kama hayo. Anafanya kazi, akirudi nyumbani ni kula tu saa 8 anafika kula. Kwa nini hajipikii huko? Yes, kwa mambo kama hayo ni kwa zile mali ambazo ni za wazi, za wote na wote wawili wanajua. Yeah, hizo nyingine kwa kweli kwenye kujenga hoja utateseka.
Utapata tabu.
Yeah, utapata taabu.
Sawa, nafikiri kwa leo tuishie hapo, kwa sababu kwenye yale maswali ambayo watu wameuliza, maswali msingi ndo haya ambayo tuliweza kuyapitia na kuona kwamba yanahitaji ufafanuzi zaidi wa kisheria. Kwa binafsi nafikiri wale ambao wanatufuatilia wamepata kile ambacho walikuwa wanatamani kukisikia kulingana na kile ambacho wamekiuliza.
Asante.
Kwa mimi nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema.
Asante sana, nakushukuru pia.
Shabiki wa timu gani wakili?
Simba kwa mbali kabisa. Mimi na Simba hapana, najiepusha mpira tangu nikiwa sekondari kabisa, kwa sababu niligundua no, mimi Mpira ambao unaweza kusema naenda kutazama ni wa kimataifa.
Sio kwa sababu ya kilichotokea juzi. Ila ni mtu wa mpira.
Huwezi kaona naangalia Kagera Sugar sijui na Simba, sijui Simba na nani, hizi hapa ndani kidogo Simba Yanga. Yaani kidogo.
Kama mechi ya juzi umecheki?
Lakini yes, hii ya kupigwa 3-2 eh?
2.
Hii nimeona live bila chenga. Lakini mimi sio shabiki. Nafuatilia mpira, naangalia mpira kwa mbali kidogo sana, nacheza football, yes, napata maarifa kidogo.
Unapenda mpira? Unacheza mpira? Namba ngapi?
Mi namba 11, namba 7, 3, 2. Basi tuko humu.
Kilaka wewe.
Yaani tuko vizuri Kilaka.
Sawa basi, sisi tuhitimishe hivyo. Nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema.
Asante sana.
Sawa, mtazamaji wa IAA TV, tunakuwa tumemaliza hivyo. Tumetizama maswali kadhaa kuhusiana na mirathi na hususan ni yale ambayo ulikuwa umetuandikia kupitia peji zetu, peji ya wakili hapo Instagram pale, lakini pia TikTok anapatikana kama Livino Lenga Limitumba. Ukiingia tu pale unamkuta. Lakini pia kwa IAA Media TZ Instagram, TikTok, Facebook na mitandao mingine ya kijamii unatupata. Na nikwambie tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Tutakuwa na mada hot sana kwenye kipindi kijacho, kwa hiyo usichoke wala usisite kutufuatilia. Mimi naitwa Sofia Mwilawa, nikushukuru sana.